Karibu tena katika mwendelezo wa matangazo yetu. Jina langu ni Neema Uswege na hii ni BENCICO Creativity. Serikali imeagiza kufungwa kanisa la Christian Life Church linaloongozwa na mchungaji Dominic Kashex Dibwe maarufu Kiboko ya Wachawi lililopo Buza kwa Lulenge. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya kanisa hilo kwenda kinyume cha taratibu za usajili. Barua hiyo ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Ofisi ya Msajili wa Jumuiya za Kiraia ya Julai 25, 2024 ambayo Mwananchi imeiona imewaelekeza mwenyekiti wa kanisa la Christian Life Church na mchungaji Dominic Kashex Dibwe kufunga tawi la kanisa hilo linaloendeshwa na mchungaji Dibwe maarufu kwa jina la Kiboko ya Wachawi lililopo eneo la Buza kwa Lulenge, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Imesema hatua hiyo imechukuliwa kutokana na kufanya vitendo ambavyo ni kinyume cha matakwa ya kifungu cha 17 cha sheria ya jumuiya sura ya 337 kama ilivyofanyiwa marekebisho na sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2019. Asali ya kusababisha kanisa hilo kufutiwa usajili wake na kuondolewa kwenye rejista ya jumuiya za kiraia zilizosajiliwa. Miongoni mwa sababu za kufungwa kwako zimetaja ni kutoa mafundisho yenye kuleta taharuki katika jamii na mahubiri ambayo ni kinyume cha maadili, mila, desturi na utamaduni wa Kitanzania. Madai mengine ni kutoa mahubiri yanayozalilisha watu madhabahuni, kutoa mahubiri chonganishi na kuhamasisha waumini wa kanisa lake kuua watu kwa dhana au tuhuma za uchawi na ushirikina. Barua hiyo iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha imetolewa na msajili wa jumuiya za kiraia Emmanuel Kihampa imesema madai hayo yanakwenda kinyume cha imani ya dini ya Kikristo katika kanuni za kanisa hilo, ikiwemo kuweka kiwango cha shilingi 500,000 kwa waumini kupata huduma ya maombezi. Endelea kufuatilia BENCICO Creativity kwa taarifa zaidi. Asante.